Bonanza limekaa poa, na wapongeza waandaaji, wamefanya kitu kizuri sana. Yes.
Mwanzo ilionekana kama vile mna delay delay, lakini baadaye kipindi cha kwanza mwishoni, kabla ya kuja kipindi cha pili, mkaonekana kama mmerudi mchezoni. Mlikuwa mnashindwa wapi na mpinzani wenu?
Tulikuwa tunawasoma jinsi walivyo, kwa sababu mtu kama ndo unakutana nayo before, yani unakutana nayo mara ya kwanza, lazima umsome kwanza afu baadaye ujue unakuja vipi. Kwa hiyo tulivyokuja kipindi cha pili ndo ukaona timu imebadilika na uchezaji umebadilika, ndo kama hivyo tumetoka draw 1-1.
Tukio zima Amka Malkia 2025. Unalizungumziaje tukio kama hili ikiwa mmoja kati ya wachezaji wenzio binti ameweza kufanikisha jambo kama hili?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu hii inatoa fursa kwa wachezaji wa kike kuonyesha kile kitu ambacho wanacho, na hata kama wapo sehemu wamejificha wanahisi labda mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume, basi kitu hichi ni kizuri kwa sababu kimeonyeshwa na Azam TV, so wana nafasi ya kujiamini na kuja na kujitoa hadharani na kuja kuonyesha kipaji chao cha mpira.
Okay, ushindi ulikuwa hauna dalili kipindi cha pili, lakini dakika za mwishoni mmeweza kusawazisha, mkapata goli la pili, na ulionekana ukikosa nafasi nyingi ambapo mashabiki kidogo walikuwa kama unawakata hivi. Nini kilikuwa kinakwamisha?
Nadhani kukosa nafasi nyingi inatokana na mimi kuwa eneo sahihi ambalo mshambuliaji anatakiwa awepo, na kukosa nafasi ni kitu kingine na kuwa eneo la ufungaji ni kitu kingine. So wasikate tamaa kwa sababu kwenye mpira inatokea mara nyingi mtu anaamka siku hiyo hayupo vizuri kwenye kufunga. Yes, kwa inatokea kitu kama hicho kinatokea. Yes, ni kawaida.
Vipi?
I am happy sana.
Uko poa?
God is good. Tumeshinda magoli mawili. I don't care about them. Sisi tumefunga magoli haya mawili tu tumeshinda. Kwa hiyo this match ilikuwa ni muhimu sana kwetu and I'm glad we got to do this. Mad love kwa watu wote ambao wamefanikiwa kufika hapa kutuonesha support. Huu sio mwanzo mdogo. Ni mwanzo mkubwa sana. Tunaamini tuna ndoto kubwa na hii na tunaamini pia tutakavyokuja tena support itakuwa kubwa zaidi. Tumeona professional football hapa ni wachezaji ambao wako kwenye viwango vya juu. So hata wako wenyewe you could tell expectations were high and it was very nice. So mimi nimefurahi sana leo.
Kwenye benchi ulikuwa na pressure sana, mambo yalikuwa kama.
Yaani leo ingekuwa ndivyo sivyo ningelia hatari. Yaani mngenibeba kwa kweli. Mimi ningelia sana.
Kwa ujumla tukio umelionaje kwa ujumla kabisa?
I am very happy. I am very happy for my team. Team yangu ilikuwa ni nzuri sana. Martin Agwan kwa washindi. Tumeendelea kufanya vitu vizuri. Asante sana kwa Edna. Yeah, Edna Mourinho ambaye mimi kwangu ndo alikuwa kocha wangu. Asante sana kwa Priska Kishamba kwa support, kwa sababu unajua mpira unaandaliwa na kocha alafu wengine wanachukua. So wakina Clara, wakina Don, wakina Feti Dancer, wakina Stumai Abdalla, asanteni sana kwa love ambayo nimeiona. Haikuwa jambo dogo, we did it.
Niliona vibe ni kubwa mno.
Vibe kwa sababu wachezaji wetu walikuwa na vibe, kuona sisi mashabiki tuko tuna vibe.
Tumeona mwamko umekuwa mkubwa sana kwa wasanii kusupport tukio kama hili Amka Malkia 2025 ikiwa ndo msimu wa kwanza. Wewe kama msanii kutoka katika kiwanda cha uchekeshaji unalizungumziaje tukio hili kwa ujumla?
Kwanza kuandaa tukio kama ile hapa na kuona kumepata, yani na likapata watu wa aina mbalimbali, wasanii sijui kina nani, wadau wa mpira, sijui hata mataasisi mengine ambayo yamesponsor tu, tayari ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuna imani mbeleni litakuwa kubwa sana.
Unawaambia nini mabinti ambao kunaonekana kwamba upande huu kuna uzito kidogo katika kujitoa ama kufanya uthubutu wa kuandaa tukio kama hili?
Nadhani mwamko ameuona kuanzia mwanzo. Nadhani ugumu waga unakujaga nani anaanza. Yaani hata kama una jambo lako nani amelianzisha? Ukishaona watu wameanza, wewe unakuwa ni mwepesi pia kulifanya. Kwa hiyo mwanzo ambao ameanzisha Aisha pamoja na Frida wa kuingia kwenye nanili kuandaa hizi mechi za kirafiki zani kucheza. Mimi naamini sana. Yaani naamini 100% walioko nyuma wamesema okay, kumbe kuna jambo likafanyika na sisi tunaweza tukajoin. Kwa muda wote wanaweza wakapokea na wakapata nafasi na wakaonyesha kipaji chao.
Asante, japokuwa wamefurahia draw. Asante.
Mbona umeanza na kwa sababu ni ya draw au kuna kingine?
Tumewazidi kila kitu, tulikuwa tunatakiwa tuwafunge magoli mengi sana.
Anyway, sawa, tuzungumzie tukio zima ukiwa kama mwandaaji ama mtoa wazo pia, mapokeo ya mashabiki umeonaje?
Nimeyapokea mwitikio wa mashabiki kwa mara ya kwanza. Mimi sikutegemea kama wataitikia mwitikio kama huu. Nawapongeza sana, wamenisapoti na hii ni kitu ambacho inafanyika kila mwaka, waendelee kunisapoti na hisi mwakani itakuwa rahisi zaidi kuliko wanasemaga mwanzo ni mgumu. So nimefarijika uwepo wao na inshallah mwakani tunatarajia kufanya kama hivi, wasituchoke.
Mdada ambaye yuko huku pembeni ameona Aisha Masaka amethubutu kufanya jambo kama hili, una nini cha kumwambia?
Hii ni tunafanya kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili ya wasichana wadogo, tunafanya kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji. So tukifanya kitu kama hichi kuna watu wengine wataiga na wata appreciate tulichokifanya, so tunawaomba waendelee kusupport.
Wakati unaposti mambo ya kuhusiana na Amka Malkia, tulikuwa tumeona umeposti rafiki yako awasalimia Watanzania kwa sababu alisema mwenyewe, alisema kwamba atakuja na atacheza, bali lakini kwamba hatujamuona akicheza kwa sababu ya muda. Asalimiane tu na Watanzania kidogo hapa, dakika moja.
Yuko hapa anaweza kusema hi. So ametoka mbali kuja kunisupport.
Hello.
So ni rafiki yangu ambaye tumejuana Sweden kipindi niko nacheza Sweden. So ameonyesha support nzuri. So you can say hi to people and say anything.
Okay. Hello, my name is Jessie and I'm here in Tanzania supporting Team Masaka. So yeah.
Mpo? Imekuwa surprise kuwaona katika kiwanja cha mpira, lakini nashukuru sana. Niwaambie tu kwamba ili jambo la Amka na Malkia mmelipokea vipi kama wasanii hasa kutoka katika kiwanda cha uchekeshaji? Karibu.
Ni jambo zuri kama ukizingatia ni dada zetu wanaolifanya hili, alafu ni marafiki zetu pia wako kwenye industry ya entertainment kama sisi. Kwa hiyo sisi tukaona tutumie nafasi hii kuwa support kwa kuja, lakini pia kuenjoy. Unajua mpira wa wanawake hatujauona mara nyingi. Sasa hivi Tanzania tuna timu tunaonaga tu kwenye video. Leo tukapata nafasi ya mimi kuwa Team Frida Amani ambao tumeshinda goli 2. Kwa hiyo leo nitaongelea yanayotuhusu sisi. Sisi kama Team Frida tunasema tumeshinda goli 2 za wazi kabisa. Kwa hiyo ni jambo jema na hichi ambacho kinafanyika ni kwa ajili pia kuendelea kusupport mwanamke kwenye mambo yao, waliokuja kusupport hapa. Ulichotoa, uliyetoa kiingilio akijaenda bure, kimeenda kwa ajili ya kusupport kwenye foundation za Masaka pamoja na Frida.
Asante sana. Nihamie kwa Kipotoshi. Kipotoshi, kwanza ulikuwa timu gani kati ya timu Aisha Masaka na timu Frida Amani? Lakini pia nizungumzia tukio zima hili kwa ujumla.
Okay, mimi nilikuwa timu Masaka na ndo ilikuwa upande wangu, lakini game kwa ujumla ilikuwa nzuri, tumeona tumepata burudani, yani tumecheka, lakini tumeangalia mpira, mafundi walikuwepo na wakuchekesha walikuwepo, kwa sababu tumemwona Frida tangu wa mchezo amegusa mara moja, na kwa bahati mbaya ule mpira. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na ni kitu kizuri. Tunajifunza hata sisi pengine mambo yakienda vizuri, mimi na Eliud na sisi tunaweza kuandaa timu yetu hapa kwa ajili ya kwenda kusupport sehemu yoyote ile ya watu kwamba bana tunaandaa game timu Kipotoshi, timu Eliud, basi tukawaalika na nyinyi tena mkaja hapa. Kwa hiyo wametufungua kwamba bwana ukiacha kuwa wasanii pia mnaweza mkafanya hiki kitu kwa ajili ya jamii.
Hongera sana.
Asante sana.
Tukio zima unalizungumziaje?
Tukio ni zuri kama tulivyoona. Ni jambo zuri kwa hichi ambacho kimeendelea kati ya Frida na Aisha Masaka. Naamini kwa kipindi kingine wanawake au watu wengine tena watafanya jambo zuri zaidi ya ile ambalo wamelifanya. Mimi nimelifurahia kwa sababu ni jambo zuri na linahamasisha, yani linafanya hata wale ambao yani hawakutamani, hawakupenda au hawapendi, mwisho wa siku wameona jambo kama hili, naamini kuna kitu wamejifunza kutoka kwao, na mimi pia nikiwemo nimejifunza kitu kutoka kwao. Kwa jambo zuri.
Msimu wa kwanza Amka Malkia 2025. Una nini cha kumwambia Aisha Masaka pamoja na Frida Amani?
Kwanza kabisa mimi niwapongeze kwa jambo ambalo wamelifanya, na wamelifanya hili jambo kwa leo, lakini siku nyingine tena ikitokea nafasi wamepata nzuri zaidi ya hii, basi waendelee kuinua hata wale ambao hawajainuka bado, ili tuzidi na sisi kuhamasika. Yes.